Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mjadala ambao umeibuka huko mitandaoni, na this time around bwana inahusiana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Tunafahamu kwamba DIAMOND Platnumz bwana ana baby mama watatu ambao wanafahamika kwa sasa hivi huko mitandaoni. Tunafahamu kabisa kwamba DIAMOND ana baby mama watatu, yani ana wanawake watatu ambao amezaa nao, japokuwa yeye mwenyewe kwamba anadai kwamba kuna watoto wengine kibao ambao bado hajaamua kuwaweka public, lakini wanaofahamika kwenye mitandao ya kijamii ambao wako public mpaka hivi sasa ni wanawake watatu tu ambao Mondi amezaa nao. Sasa katika hawa watatu bwana, kuna Hamisa Mobetto, kuna Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady. Umeona bwana, katika mahusiano ya DIAMOND Platnumz bwana, DIAMOND amekuwa na wanawake hao watatu ambao amezaa nao watoto, na jumla ya watoto ambao yuko nao kwa sasa hivi wanaofahamika ni watoto wanne. Umeona bwana. So DIAMOND alikuwa kwenye mahusiano na bibie Zari the Boss Lady kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 5, na wakazaa watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Princess Tiffah, mtoto wa kike, ndo huyo ndo binti pekee wa DIAMOND Platnumz kama inavyofahamika. Lakini pia vile vile mtoto wa pili wa DIAMOND bwana anafahamika kwa jina la Nillan, ambaye huyu ni mtoto ambaye alizaa pia na bibie Zari the Boss Lady kutoka Uganda, ambapo makazi yake ni South Africa. Sasa baada ya DIAMOND kuzaa na Zari the Boss Lady bwana, kuna hii issue ambayo ili happen hapo ikasababisha mahusiano yao kuanza kuvurugika na mpaka wakaja wakaachana, wakarudiana, wakaachana tena. Ni kutokana na suala la Hamisa Mobetto kuingia hapo kati, ambapo inasemekana kwamba DIAMOND kipindi ambapo Zari alivyokuwa yuko South Africa bwana, huku DIAMOND alikuwa na mahusiano na Hamisa. Umeona bwana, hiyo ndo issue ambayo ilikuwa imetokea na ikamfanya bibie Zari the Boss Lady bwana akachukizwa na kitendo hicho, akaachana na DIAMOND. Lakini baadaye wakaja wakarudiana. Lakini kipindi ambapo DIAMOND alivyochepuka na Hamisa Mobetto bwana, wakapata mtoto ambaye mtoto huyo bwana anafahamika kwa jina la Abdul ama Dylan. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Huyo ni mtoto wa pili wa kiume wa DIAMOND Platnumz, lakini jumla ukijumlisha na Tiffah ambaye ni binti wa DIAMOND, jumla mpaka hapo DIAMOND anakuwa na watoto watatu. Mtoto wa nne wa DIAMOND ni kwamba baada ya DIAMOND kuwa na kuachana na Zari na Hamisa Mobetto na nini, ni kwamba akaja tena kuwa na mahusiano mengine officially, na alivyorudiana na Zari walivyokuja kutengana tena kwa mara ya pili, ni kwamba DIAMOND akawa katika mahusiano na Tanasha Donna Oketch. Huyu ni mwanadada ambaye alikuwa ni presenter, media personality kutoka kule Kenya, na mahusiano ya DIAMOND na Tanasha bwana yalidumu pia kwa muda mrefu mpaka Tanasha alivyokuja kupata ujauzito wa DIAMOND Platnumz, na ukawa ni ujauzito wa mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Nasibu, ambaye huyu bwana amepewa jina la DIAMOND mwenyewe kwa sababu na DIAMOND naye pia anaitwa Nasibu Abdul, basi mtoto wa DIAMOND naye pia anaitwa Nasibu, so jina lake ndo likawa hivyo Naseeb Junior. So hawa ndo baby mamas watatu wa DIAMOND Platnumz, na katika hawa wanawake watatu bwana ni kwamba DIAMOND sasa hivi watu, baada ya kuonekana DIAMOND kama vile yuko very close tena kwa mara nyingine na moja kati ya baby mama wake hao, kutokana na kwamba kuna kipindi hapa katika siku hizi mbili bwana ilionekana kama vile DIAMOND ameachana na Zuchu na moja kwa moja tukamuona yuko close tena na Tanasha Donna Oketch, na watu wakasema kwamba bwana DIAMOND ameamua arudiane na baby mama wake kutoka Kenya Tanasha, kutokana na Tanasha alikuwepo yuko hapa Tanzania Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mtoto wake pamoja na birthday ya DIAMOND kwa pamoja. Umeona bwana. Sasa watu bwana huko mitandaoni bwana wamezua mjadala na imekuwa ni moja kati ya topic ambazo ni za moto sana na watu wanazizungumzia kupitiliza huko mitandaoni kwa sasa hivi kuhusiana katika hawa baby mama wa DIAMOND watatu. Je, ni yupi ambaye DIAMOND ni heri akarudiana naye? Bwana, kutokana na kwamba watu wanaona kama vile kuna hiyo possibility ya DIAMOND akarudiana au akaseto na mwanamke mmoja wapo kati ya hao watatu ambao ameshazaa nao. Umeona bwana. Sasa katika hawa wanawake moja kwa moja ni kwamba hapa kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, wakiwa wanauliza hilo swali kwamba baby mama yupi DIAMOND anampenda zaidi. Watu wameulizwa kwamba je, unahisi kwamba ni baby mama yupi katika hao watatu DIAMOND unahisi kwamba ni heri angerudiana naye na kurudi katika mapenzi upya?
Na pia vile vile kuna page nyingine hapa ameuliza kwamba katika hao baby mama watatu wa Diamond Platnumz ni yupi ambaye wewe unampenda zaidi, yani kati ya Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Ngoja tucheki comment za wadau wanazungumzaje kuhusiana na hili. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa wameandika kwamba Tanasha is the best. Umeona, huyu anaitwa Esther amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Tanasha ndo anapendezana zaidi na Diamond. Mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba wote sawa. Kuna mtu amesema kwamba Tanasha. Kwa mtu amesema bwana sasa Hamisa kafuata nini hapo? Ni mumewe na Nandy ameuliza hivyo. Kwa ndugu anasema bwana Donna to the most. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba Tanasha, mwingine Zari. Bwana kuna mtu amesema bwana tuvikubali vya nyumbani, Hamisa is the best. Okay, kuna mtu mwingine huyo nadhani amesema kwamba Hamisa kwa sababu Hamisa ni Mtanzania. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Tanasha Donna, Tanasha Donna. Lakini hapa nikiangalia tu kwa haraka haraka comment za Tanasha zimekuwa nyingi sana kwa sababu inaonekana kama vile hata familia yenyewe watu wameangalia tu matukio chapchapu huko mitandaoni, wameona kabisa kwamba Tanasha kama vile ndo amekubalika zaidi na familia ya Mama Dangote kwa sasa hivi. Zari bwana, Zari yeye bwana inasemekana kwamba tayari ameshafunga ndoa na yule mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib Cham. Umeona bwana? Zari ameonekana tayari yuko katika mahusiano na pia amefunga mpaka ndoa siku ya jana. Lakini ukiachana na Zari bwana, ukija kwa upande wa Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto bwana anaonekana kama vile yuko close na Harmonize, mara tunamuona akiwa na mpenzi wake kutoka Nigeria, huyo anaitwa Kevin. Umeona? Kwa hiyo Hamisa naye pia anaonekana yuko very busy na relationship yake. Umeona? Lakini ukiangalia upande wa Tanasha, Tanasha hajawahi kuintroduce relationship yoyote ile tokea alivyoachana na Diamond. Tanasha hatujawahi kumuona akiwa close na mwanaume yoyote yule, kitu ambacho kinaonekana kama vile ni heshima fulani hivi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wameprefer kwamba bora Diamond arudi kwa Tanasha, na ukizingatia Tanasha anaonekana ndiye mwanamke mrembo na ana vigezo vingi sana ambavyo hawa watu hapa wanaweza ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba anaweza akaishi na Diamond Platnumz, kwa sababu Zari wanasema kwamba umri umeenda, umeona? Alafu pia vile vile ni long distance relationship kwa sababu Diamond yeye amebezi zaidi Tanzania, Zari amebezi zaidi South Africa. Umeona? Kwa hiyo hawa wawili bwana, kuja mmoja kuja kuishi kwa mwenzie inakuwa ni ngumu. Diamond hawezi kwenda kuishi South Africa, Zari pia hawezi kuja kuishi Tanzania kwa sababu biashara zake ziko South. Haya. Kwa upande wa Hamisa, Hamisa ndio hivyo yuko na Zari pia vile vile. Sababu nyingine ni kwamba tayari yuko katika mahusiano na anaonekana kwamba yuko na furaha na wamefunga ndoa. Haya, ukija kwa upande wa Hamisa, Hamisa naye pia bwana ndio hivyo, ana bebi wake anaitwa Kevin kutoka Nigeria, lakini pia vile vile familia ya Diamond Platnumz haimkubali Hamisa hata kidogo. Haya, ukija kwa upande wa Tanasha, Tanasha yeye sasa ndo maana nakwambia kwamba ana fit, ndio maana watu wengi sana wamecomment kwamba Tanasha ndo ana fit kuwa na Diamond kutokana na kwamba Tanasha anaonekana bado ni binti mdogo. Umeona? Hajaonyesha kwamba ana mpenzi mwingine tokea alipoachana na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile ni kwamba kuhusu swala la distance wala sio issue kwa sababu Tanasha alishahamiaga Tanzania, wala haimsumbui hilo swala la yeye kuja kuishi Tanzania jumla. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana zaidi kwa upande wa Tanasha. Na zamani watu walikuwa wanasema kwamba Tanasha hana shape, lakini sasa hivi bwana Tanasha anaonekana na bonge moja la shape. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako, wewe una prefer yupi ambaye Diamond labda katika baby mama wa Diamond, wewe yupi ambaye unamkubali zaidi kati ya Tanasha, Zari pamoja na Hamisa Mobetto? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.